Uhali gani mwana Simulizi Club, katika sehemu ya 21 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi tumeishia pale ambapo palikuwa na wasiwasi kwa kaka yake na Omari juu ya mama mwenye nyumba wa Omari, lakini Tina akamwambia nataka nikupeleke sehemu ambayo mama mwenye nyumba yupo kwa sababu na yeye anapambana kuiweka sawa nyumba yake. Karibu katika sehemu ya 22 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Akasema na wasiwasi mama mwenye nyumba ni mchawi. Tina akamwambia hapana, sio mchawi, hata yeye anahangaika kuweka nyumba yake sawa. Tina akamwambia twende mahali ambapo najua yupo na utajua mambo mengi sana. Isa alikubali, yeye na Tina wakaongozana. Njia yao ilikuwa inaonyesha kuelekea kwa mganga. Baada ya Saidi pia kuondoka, ikabidi Nancy naye aondoke, ambapo alienda kwanza kwa Semeni, kisha wakaamua kwenda kwa mganga kwani alitaka kujua imeishia wapi habari. Na pia Nancy alitaka kujua ni hospitali gani aliyolazwa Omari ili aweze kwenda kumuona. Walipofika nyumbani kwa mganga, walikuta mganga naye akijiandaa, ambapo Juli alisogea na kuwaambia, hapa amekuja kaka yake Omari, mambo ni makubwa sana zaidi ya mnavyofikiria. Mnaweza kuamini vile vitu vya Omari ambavyo ndugu yake alivibeba vimerudi pale nyumbani kwa Omari. Nancy na Semeni wakawa wanashangaa, akauliza, kwa hiyo itakuwaje? Nini kinaendelea? Juli akawajibu na kuambia, babu hapa akamwambia mama mwenye nyumba alete mnyama mwingine ili fanyika kafara. Ndio mnyama kaletwa, kwa hiyo tunataka kwenda. Wakasema makubwa. Juli akamwambia tena makubwa sana, inaogopesha sana na kusikitisha. Wakajadiliana hadi walipomaliza, mganga aliandaa vitu vyake, wakaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa Omari. Saidi siku hii alikuwa ameenda kazini, ila muda kidogo aliamua kutoka na kuelekea hospitali kwenda kumwona Omari. Alipofika hospitali, kabla ya kuingia udini, akasikia sauti ya mwanamke ikimsalimia. Habari yako Saidi? Saidi akashtuka na kumwangalia huku akitikia, salama. Sura ya yule mwanamke ilikuwa ni sura ngeni kabisa na hata hakuifahamu. Kwa hiyo Saidi akamuuliza, wewe ni nani? Yule mwanamke akatabasamu na kumwambia Saidi, nakupenda. Saidi alimtazama sana. Hii mada ya kuambiwa kwa sasa ilikuwa inamshangaza sana, ukizingatia hapo kabla hakuna mwanamke aliyewahi kujitokeza na kumwambia kuwa anampenda. Kwa hiyo hili jambo lilikuwa linamchanganya. Akamwangalia kwa makini huyu mwanamke na kumjibu, nakushukuru kwa kunipenda, mimi ni mume wa mtu. Huyu mwanamke akaondoka baada ya kuambia hivyo. Saidi akaamua kumfuatilia kwa nyuma nyuma ili kuona anaelekea wapi, ila alipofika mahali aliyayuka na kupotea. Mganga na kina Nancy walifika hapa nyumbani alipokuwa anaishi Omari. Halafu mganga akaanza kufanya dawa kama jana, ambapo alichinja mnyama na kuanza kuendelea na mambo mengine. Mmoja wao anasema ngoja kwanza niende kaangalie. Wengine wakasimama nyuma na kumwangalia mganga akaendelea kuelekea katika chumba cha Omari. Mganga alifika hadi kwenye chumba cha Omari, ila ghafla walimuona mganga akianguka chini na kuanza kutapatapa kama mtu mwenye kifafa. Hapa wote walikosa ujasiri, kwamba hapakuwa na hata mwenye ujasiri wa kufuata mganga pale chini. Walibaki wakipiga makelele. Kaka yake Omari, yani Isa, alikimbia kidogo tu na kusimama, kisha akajiuliza, hivi mimi nakimbia nini? Badala ya kumsaidia yule mtu pale chini, mimi nakimbia? Hapana. Kisha kaka yake Omari ambaye ni Isa akaamua kurudi taratibu nyumbani kwa Omari na kuchungulia, ambapo bado mganga alikuwa chini, ila sasa alikuwa hatapitapi tena. Isa akanajiuliza, ina maana amekufa au ni kitu gani? Si nimeambia huyu jamani mganga huyu. Imekuwaje sasa, au kuna jambo kubwa zaidi limetokea? Isa aliwaza sana, kisha akasema, hapa inabidi kesho nimpate mtu tuwe hata wawili tuweze kujadiliana namna ya kumsaidia huyu. Ngoja nimpigie simu rafiki yake Omari. Isa akatoa simu yake na kumpigia Saidi, maana ndiye rafiki Omari mwenye namba zake, na yeye anaijua mambo mengi kuhusiana na Omari. Isa alimuelezea Saidi kilichotokea. Saidi akamwambia, tena hapa ndio nilikuwa naelekea kwa huyo mganga, umenishangaza sana, ngoja nije huko. Isa akamwambia sawa, harakisha. Simu ilikatwa. Akaendelea kujiuliza kuhusu mganga.
Au ndio Swahili wanavyosema mganga jigange? Mbona imekuwa hivi? Aliwaza sana hadi Saidi alipofika pale, kisha yeye na Saidi wakasogea kwa pamoja na kumwangalia mganga, ila alipofika na kumgusa na kumtikisa, mganga akashtuka na kukaa. Mara ghafla akainuka na kuanza kukimbia. Wakina Saidi nao akakimbia pia kumfuata nyuma. Ila njiani akasimama, akaanza kurudi kwenye ile nyumba. Ikabidi Isa na Saidi nao wafate. Tina naye siku hii alikimbia hadi nyumbani kwao, na alipofika alimkuta mama yake na kuanza kumsimulia toka safari yake ya hospitali kukutana na kaka yake Isa hadi walipoenda kwa mganga. Mama yake akamwambia, mbona mambo gani ya kustajabisha sana? Mtu alikuwa anatapatapa chini. Maskini babu wa watu, atakuwa ameshakufa da. Matatizo tumezua sisi Tina. Tina akamwambia mama yake, nisamee mimi mama. Yote haya yametokea kwa sababu mimi nampenda sana Omari, naomba mnisamee mama. Tina aliendelea kulalamika kwa kilia na kusema, nakumbuka siku ya kwanza kabisa mimi kwenda kwa yule mganga ni baada ya kukuta mauzauza pale kwa Omari. Wakati wa kukimbia mimi na Suzi tukajikuta kwa yule mganga. Sio tapeli, sio mganga mwenye tamaa na wala sio mganga mwongo. Anafanya kazi yake kwa weledi sana na anaona mambo mengi. Leo katutoka, inauma sana. Mama Tina aliendelea kuomboleza. Wakati wamekaa hapa, Suzi alirudi nyumbani akakuta akiomboleza. Ikabidi aulize vizuri kuna kitu gani kimetokea. Tina akaamua kusema, itakuwa mganga amekufa. Akaulizwa kivipi, ampata ajali? Akasema hapana. Akaulizwa sasa mfanyaje? Ikabidi Tina asimulie ilivyokuwa. Suzi akawa anashangaa. Akauliza, mna uhakika kweli amekufa? Hebu acheni uchuro jamani, hadi tupate uhakika. Suzi akawatuliza ndugu zake pale nyumbani, kisha wakaanza mambo mengine. Lakini wanavyoanza kuwaza mambo mengine, Suzi akamwambia, mimi najiandaa naelekea kwa huyo mganga. Nikishamuona nitapa taarifa. Saidi pamoja na Isa wakiwa na mganga, muda huu huu walifika. Mganga akaangalia na kuambia, asanteni sana. Kisha akamwangalia Isa na kusema, shukrani zaidi zifike kwako na mke wako. Saidi alishangaa, maana hakuelewa ni kwa nini yeye na mke wake wamepewa shukrani, ila alihisi ni kwa vile hakuamua kukimbia kama wengine. Kisha mganga aliongoza moja kwa moja kwenye chumba alichokuwa akiishi Omari na kufungua. Chumba hiki kilionekana kitupu kabisa, yani vyombo vya Omari hakikuwepo hata kimoja, ila ilikuwepo tu chupa ndogo, na hapa ndipo mganga akaamua kuchukua ile chupa. Akasema, hii chupa ndio sababu ya kila kitu, ngoja niiteketeze. Isa akawa anamuuliza yule mganga, chupa imewekwa na nani? Mganga akasema, hii chupa aliweka Omari mwenyewe. Wakashangaa. Mganga akatoka na chupa na wao wakamfuata nyuma kuelekea nyumbani kwake. Semeni na Nancy walikuwa wapo nyumbani kwa Saidi muda huu wakijadiliana kuhusu jambo fulani ambalo lilikuwa limetokea. Wakawa wanaulizana, sasa itakuwaje kama mganga amekufa? Wakaambizana mambo ni mabaya, ila jambo letu atatatua nani? Nancy akasema sijui, halafu na tunavyohangaika na heka kila siku hadi sijaona kama tumbo lako limekuwa. Semeni akamwambia, mimba imekuwa shoga yangu, yani hapa kila siku zinavyozidi kwenda ndio napata na mawazo. Semeni akamwambia, usiwaze sana, hebu tufikirie hapa kwenda kwenye msiba wa mganga au hospitali kumuona akiumwa. Nancy akamwambia, hapo ndo hapaeleweki kabisa, nashindwa kuelewa. Hebu tupike kwanza tule, alafu mambo mengine tutafanyia kazi baadaye, maana mimi njaa inaniuma sana. Ndipo wakaamua kupika. Walipika kisha baadaye wakaelekea kula. Wakati huu Judy alikimbilia nyumbani kwao ambapo alikaa na kuwasimulia mambo ambayo kakutana nayo huko alipokuwa. Akamwambia, nilipokuwa nafuatilia kifo cha Jack. Wakamwambia, pole sana, inabidi tukubali tu kuwa Jack hatupo naye tena mwanangu. Tukiendelea kuchimbua mambo tutazua mambo mengine makubwa zaidi. Julie akasema ni kweli, ila tutafanyaje? Mama yake akamwambia inabidi tukubaliane na matokeo. Kama Jack yupo basi ni Mungu ndiye atakayemrudisha. Tukilazimisha ndio utaleta tena mtu wa tofauti ambaye sio Jack. Julie akasema lakini yule mganga sio amekufa? Mama yake akamwambia mganga hajigangi. Hebu tulia, tutasikiliza yanaendelea. Suzi akamuuliza mama yake, kwa nini nisiende tena? Mama yake akamwambia ndio, usiende tena. Suzi akamwambia basi sawa, ila naomba ruhusa kuhudhuria mazishi ya mganga kesho. Mama yake akamwambia sawa, usijiumize wala usijitese. Wakawa wamekubaliana. Baada ya mganga kutoka pale, Alifika nyumbani na wakina Saidi ambapo hakumkuta mtu yoyote kati ya wale waliokimbia. Yaani nyumbani kwake hakufahamu kabisa ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Mganga akawa anashukuru sana kina Saidi. Akamwambia, mmeonyesha moyo wa ujasiri sana. Ama kwa hakika nyinyi ni wanaume wa shoka. Sijui kama wanaume waoga wangerudi tena kuniangalia mimi, ningekuwa nimeshapotea kabisa. Ila kuna nguvu ya tofauti naona imeingia kwangu. Isa akamuuliza nguvu gani? Mganga akasema nahisi kuna nguvu ya Mungu. Kuna mdada mahali namuona kabisa akimwambia Mungu kuhusu mimi. Wakamuuliza mganga, na unaweza kuhisi nguvu ya Mungu? Akawaambia, mganga ni nani? Ni binadamu kama binadamu wengine, ila tu kapewa uwezo fulani. Huo uwezo tofauti kapewa na nani? Na wachia hilo swali. Ila ninachojua ni kuwa nguvu ya Mungu ndiyo imenisaidia kunitoa pale. Yeyote aliyefanya hivi kunisaidia kwa nguvu, basi namshukuru sana, maana nilikuwa kwenye wakati mgumu. Isa walimsikiliza kwa makini sana, lakini hawakuwa na la kujazia, ila baadaye wakamwazao kuondoka. Saidi alienda nyumbani kwake kwa muda huo na kumkuta Semeni na Nancy wakiwa wanakula. Basi Semeni akamwandalia chakula Saidi ili apate kula. Ni kweli Saidi alikuwa na njaa sana, maana leo tangia asubuhi hakupata kitu chochote kile. Kwa hiyo alikaa na kuanza kula. Aliweza kuhisi ladha chakula ukizingatia hajawahi hata mara moja kula mapishi ya Nancy. Basi Saidi akasema, wow, mke wangu, kumbe ndio unajua kupika kiasi hiki, chakula ni kitamu. Nancy akatabasamu akasema asante. Ila baada ya kusema asante, Semeni akainuka alipokaa na kusogea karibu ya Saidi na kumwambia, aliyepika hiki chakula ni mimi na sio Nancy. Saidi akamwangalia Nancy, ambapo Nancy naye akasema kwa sauti ya chini kidogo, ni kweli amepika yeye. Saidi ikabidi aanze kumsifia Semeni. Hongera Semeni, umepika chakula kizuri sana. Semeni akaambia ndio, kitamu kama mimi. Saidi akamwangalia na kumuuliza, unamaanisha? Semeni akamwambia, namaanisha kuwa nakupenda sana na ninaumia sana kuona wewe umemwoa Nancy badala ya mimi. Saidi alikaa kimya, hakujibu chochote. Semeni akaendelea kuongea kwamba, Saidi, unashindwa kusema kitu. Unadhani mimi naongea uongo? Na hata sijataka kuambia mbali, sijui Nancy asisikie. Nataka Nancy asikie, maana anajua kweli, anajua wazi kwa mimi nakupenda wewe tena sana. Hapa Nancy akasema, Semeni, nilikuwa sijui, ila nilijua baada ya kuolewa na Saidi. Semeni akasema, kwa hiyo siku zote nilipokuwa nakwambia sifa za mwanaume ninayempenda kuelewa, wewe ulikuwa humfahamu Saidi. Umemfahamu kupitia mimi. Mara ngapi umeshangaa kwa nini sina mwanaume? Umeniuliza mara ngapi kuhusu mwanaume wangu na nikakujibu nini? Ukweli unaujua Nancy, na ndio maana nikasema umefanya makusudi. Saidi alimwangalia Semeni, kisha Semeni alimwangalia Saidi tena na kuendelea kuongea. Mimi ni mwanamke niliyefunzwa nikafunzika. Usione nimeamua kufunguka hapa. Nimefunguka sababu nisingeweza kuendelea kukaa kimya juu ya hili. Na kwa habari fupi ni kwamba Nancy hajui kupika, sio kwamba kaishi familia ya kitajiri, hapana, ila hayupo hivyo tu sababu yeye ni mvivu. Hajui kupika wala hajui kufanya kazi yoyote ile. Na kubwa zaidi ni kuwa Nancy hakupendi wewe, anampenda Omari. Jiandae tu kuwa Omari amekatwa uume, basi ndio utatulia na Nancy. Huku ni kujidanganya. Mwanamke kama hakupendi hakupendi tu, atakuchoka, atatafuta. Saidi akamkatisha Semeni akamwambia, nyamaza, nyamaza Semeni, tena unyamaze. Ni kweli bila wewe nisingemfahamu Nancy, na bila wewe isingefikia huku nilipo. Kwa hiyo usitake kujifanya unarekebisha mambo hapa. Naomba uondoke tena muda huu. Semeni hakusema kitu zaidi ya kuinuka na kuondoka. Mganga baada ya kufika nyumbani kwake alikuwa kabaki mwenyewe pamoja na baadhi ya watu kwenye familia yake, akaelezea kilichotokea. Na hapa ndipo Suzi alipofika na kuwasalimu. Mganga alipomwona Suzi tu alimwangalia na kudondosha machozi, kisha akasema, siamini kama umeweza kunisaidia binti yangu. Suzi akamuuliza, unaendeleaje? Mganga akaambia, nipo salama, ila Mungu ameamua niwe salama. Suzi akamwambia, pole sana. Mganga akamwambia, asante, nashukuru kwa maombi yako. Suzi akamuuliza, umejuaje kama nimekuombea? Mganga akamwambia, Najua kama navyojua vitu vingine. Kwa kweli nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, ila wewe umenifanyia jambo kubwa pamoja na mwanamke ambaye simjui, naye aliamua kufanya jambo kwa ajili ya kunisaidia na familia yake, ila amenisaidia na mimi pia. Kwa kweli hii kazi naacha, na huu ndio mwisho, sitaki tena kurudia hii kazi. Mganga akamueleza Suzi changamoto alizopitia, kisha akamwambia, naomba kesho uje na ndugu yako hapa, nahitaji kuongea naye pia. Suzi akamwambia sawa. Kisha akaondoka na kumwambia, kabla hujafika nyumbani, naomba zingatie hili. Ukifika hapo kwa nyumbani, mwambie kuhusiana na habari za Mungu. Suzi alivyokuwa anaenda nyumbani, kakake Omari alipita kwanza hospitali kumwangalia ndugu yake, kisha akaanza kuelekea nyumbani kwake huku akiwa na maswali mengi sana kichwani. Alifika nyumbani kwake na kumkuta mke wake akimwaga maji kuzunguka nyumba hiyo. Basi akamsalimia, kisha mke wake akaingia ndani na kuongea naye. Akamuuliza, za huko ulipotoka mume wangu? Mume wake akamwambia, hata sielewi, ila habari ya hapa, nakumbuka jana ulisema kuwa leo utafanya jambo kuhusu yale yaliyotokea jana. Neema akaanza kumweleza mume wake, akamwambia, nilikwambia nitafanya jambo leo, nilienda kumtafuta mtu kunifanyia kisomo hapa. Kwa hiyo hapa kimepita kisomo na dua. Afadhali nilijiona mwepesi na walimwaga maji ya baraka. Mengine aliniachia na ndio nilikuwa na mwaga pa kuzunguka nyumba yetu. Isa akamwambia, mke wangu, kweli nimeelewa sababu yule mganga kushukuru na wewe. Neema akamuuliza kivipi? Isa hakumweleza ilivyokuwa. Neema akawa anashangaa. Wakainuka wote kwenda kufungua chumba ambacho aliweka vitu vya Omari. Walikuta vitu vyote vipo na kufanya wazidi kushangaa. Neema akamwambia Isa, naomba kesho twende pamoja hospitali kumwona shemeji Omari. Isa akamwambia sawa, tutaenda. Wakakubaliana kwa jambo hili kwa pamoja. Suzi baada ya kutoka pale kwa mganga alirudi kwa familia yake, japo ilikuwa ni usiku sana, ila walionekana kutaka kujua ukweli wa taarifa. Suzi ikabidi aanze kuelezea kuhusiana na uzima wa yule mganga. Na baada ya kuelezea, ndugu yake na Omari akamwambia kwamba itabidi kesho twende hospitali, lakini nitaenda na Tina. Isa akamwambia kwamba unataka kwenda kumuona baba mtoto wako? Suzi akasema, Tina mdogo wangu, haya mambo yapite na tuangalie utu sasa, maana hata mimi nimeshajuta vya kutosha na wala simhitaji tena Omari, ninachohitaji ni amani ya moyo wangu. Halafu yule babu alisema kuwa twende kwake kwanza na wewe, nadhani anahitaji kukuona. Baada ya haya mambo, mama yao akamwambia inabidi tumlale. Mapema kabisa mama mwenye nyumba alienda kwa mganga, tena alifika na ndugu zake watatu, maana yeye hakuwa na uhakika na uzima wa mganga kutokana na kile kilichotokea jana. Ila alipomkuta mganga yupo salama, alishangaa sana na kumsalimia huku akimuuliza, samahani, ilikuwaje? Mganga akamwambia, bila Mungu mimi ningekuwa nimekufa. Mungu ni mwema sana akaniokoa. Mimi ingawa na nilikuwa ni mganga, sijawahi kumwaga damu ya mtu yote yule. Huwa natumia tu tiba asili katika kutatua matatizo ya watu. Nadhani Mungu kaona kuwa sina haja wala sina hatia yote ya kuadhibiwa, hivyo Mungu kaniokoa. Mama mwenye nyumba akamwambia, kwa hiyo kazi inaendelea? Mganga akamwambia, hapana, ila nina ushauri juu yako. Nenda katafute watu wa maombi mkamalize nao kazi, na hapo ndipo kutakuwa na uhakika wa kazi iliyofanyika. Mwenye nyumba akamwambia, kumbe? Mganga akamwambia, ndiyo, fanya hivyo, itaweka huru nyumba yako. Mama mwenye nyumba na ndugu zake wakamwelewa mganga na kuondoka zao kuelekea kwa watu wa kuwasaidia maombi kama alivyoshauriwa. Asubuhi hii Suzi alimkumbusha Tina, kisha wakaondoka kwa pamoja na mama yao kuelekea kwa mganga. Walipofika walikaa pamoja na mganga, na mganga akasema, hii kazi mimi siendelei nayo tena, ila nimeshafanya kazi kubwa sana, na nilimwambia ndugu yako aje hapa ili tuiteketeze kwa pamoja chupa ambayo nilipata kwa Omari. Kisha mganga akatoa chupa ile na kuwasha moto, ambapo chupa hii iliungua kama karatasi vile inayowashwa moto. Baada ya hapa mganga akawaambia, kuna siri kubwa sana anaijua mwenyewe Omari. Mkibahatisha basi atawaambia, ila mwambieni kwanza kuwa kwake ilikutwa chupa na imeteketezwa na moto. Wakamsikiliza na kumwelewa, kisha wakaondoka hapa na kuelekea hospitali alipokuwa Omari. Walipofika hospitali walimkuta kakake Omari, yani Isa, pamoja na mkewe. Hapa Isa aliamua kumtambulisha mke wake ili nao wote wapate kumfahamu. Wakasubiri kwa pamoja muda wa kuona mgonjwa. Muda ulipofika waliingia na kumuona Omari, ila alikuwa bado hajazinduka. Wakasogea karibu yake. Ghafla Omari alizinduka na kutoa jasho sana.
Ghafla Omari alizinduka na kutoa jasho sana, huku akiwa anashangaa shangaa. Halafu akaanza kutapatapa. Hapa wote wakaogopa na kuita daktari. Madaktari wawili walikuja kwa lengo la kumhudumia Omari. Wakina Tina wote wakaambiwa watoke nje. Wakawa wanaulizana, hii hali ya Omari kutapatapa sio ya kawaida. Omari baada ya kuzinduka anatapatapa kweli? Mbona kama hili jambo mimi kuliona kabisa? Wakaambiana ni kweli, hii hali lazima tufikirie namna ya kufanya. Wakawa wanaambizana lazima tuamini kwamba yupo sawa, tusiwe na mawazo potofu. Tina alimwangalia sana dada yake, maana hali ya upole alionayo kwa sasa ilimshangaza. Wakiwa hapa hapa nje, alifika daktari aliyekuwa anamhudumia Omari na kuuliza, "Samahani, kuna mtu anaitwa Nancy kati yenu?" Wakaangalia na kati yao, maana hapakuwa na Nancy. Tina akamuuliza daktari, "Kwa nini Nancy?"